Habari zenu, mimi ni ndugu yenu Humphrey Polepole. Natumaini mko salama na wapa taarifa. Mungu akipenda, leo tarehe 29 ya mwezi Agosti mwaka 2025 saa 3 kamili usiku nitazungumza nanyi tena. Kutoka kuna mambo mengi ya kufafanua, na usikose kumjulisha mwenzio na kuandaa vitendea kazi vya kuwepo mtandaoni wakati huu. Nimesikia, nafikiri ni afya kufafanua na kueleza zaidi kuhusu kile ninachokijua. Sasa dondoo za kesho ili usije ukakosa, saa 3 kamili usiku kesho.
Kiufupi, Tanzania ndio nchi peke yake ya watu wasiojulikana jamani. Tanzania ni nchi ya watu wasiojulikana. Hebu angalia. Tundu Lissu kapigwa risasi na watu wasiojulikana. Wanaowaua maaskofu pamoja na wachungaji ni watu wasiojulikana. Tundu Lissu kapewa kesi, mashahidi ni watu wasiojulikana. Hii ni nchi ya watu wasiojulikana. Watu wanatekwa, watu wasiojulikana. Ukitaka kuangalia usalama wa taifa upo, wanaendelea kula pesa wao na familia zao. Usalama wa taifa, wanaendelea kula pesa wao pamoja na familia zao, huku Watanzania wanaendelea kuteseka, wanaendelea kutekwa, wanaendelea kuuawa, wanaendelea kupotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini usalama wa taifa upo. Usalama wa taifa upo. Watu wasiojulikana wapo ndani ya Tanzania, usalama wa taifa wapo, hatuone wana react, hawachukui process yoyote. Sasa wana usalama gani jamani? Hivi unaweza ukasema nina mlinzi kweli, nina mlinzi analinda taifa, alafu watu wanapotea, alafu wanapewa majina ya watu wasiojulikana. Jamani kweli. Polisi wapo ambao ni wao kazi yao ni ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Lakini hao wao watu ndo wanapotea, maisha ya watu wa hali ya chini wanapotea, wanatekwa, polisi wapo, hatuoni wana react, hatuoni wanafanya jambo lolote. Kila siku wanasema wanafanya ripoti, ripoti, ripoti haitoki, ripoti haitoki. Ripoti haitoki. Mpaka leo ukiuliza watu wasiojulikana. Sasa kuna maana gani ya kuwa na vyombo vya usalama wa taifa? Kuna maana gani ya kuwa na polisi? Kuna maana gani ya kuwa na usalama wa taifa? Alafu watu bado wanaendelea kuuawa, watu wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, watu wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivi vyombo bado vipo, hatuoni vina react lolote. Tukiuliza ni watu wasiojulikana. Jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi la kulinda wananchi. Sasa unalinda wananchi, wananchi wanaendelea kutekwa, wengine wanapigwa risasi, wengine wanapotea, bado nasema mimi ni mwanajeshi wa wananchi, jeshi la wananchi. Mimi ni polisi, mimi ni afisa usalama. Unafanya usalama gani sasa hapa jamani? Inaonekana hata mbinguni, hata kwa Mwenyezi Mungu, hili ni taifa lisilojulikana. Kabisa ni taifa lisilojulikana, kwa sababu kama lina watu wasiojulikana, vitendo vibovu vinafanya hivi. Hivi usalama wa taifa, labda usalama wa taifa, utajisikiaje siku moja mtoto wako labda anakufa, anauawa, au mtoto wa waziri ameuawa? Ameuawa. Hivi kuna faida gani? Ukitaka kuangalia maskini, maskini ya Mungu ameteketea. Ukiangalia pale Iringa, soko la mashine tatu limeteketea mpaka linaisha lote. Lakini jeshi la uokoaji zimamoto wapo. Wanakuja na gari, gari halina maji, mara gari limeharibika, mara gari limefanya nini. Sasa jamani, hebu tuambieni basi ili tuone kwamba hii Tanzania sasa ni mali ya wenye navyo, ili sisi wengine tukae pembeni, tuone kabisa sisi kwenye hii taifa kwamba hatuna thamani tena. Kama itakuwa kila kitu maskini akifanyiwa eti ni watu wasiojulikana, lakini mkubwa akifanyiwa kitu eti ndo msaada unapatikana kwa haraka. Tuambieni basi ili tujipange.
Kila mtu ana siri yake ndani ya moyo, niambie mapema nijipange. Je, mnatupenda au mnatuchezea tu? Tuambieni mapema tujipange, tunaogopa kupoteza nafsi zetu. Mtuambie mapema tujipange. Kwa Watanzania jamani, tuandamane kwenye mitandao sasa. Asanteni. Ndugu zanguni wa Tanzania, kama ni kweli haya mambo ambayo anayaongea Humphrey Polepole, basi ndugu zanguni, tuko katika hatari kubwa na tuko kwenye jeneza. Tuko kwenye jeneza na tunakuwa wajinga sana kama haya anayoyaongea Polepole yatakuwa na mashiko, basi tunakuwa ni wajinga sana sisi wa Tanzania kuendelea tena kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kiendelee kututawala na kupola mali zetu. Tafsiri yake maana yake, kama tunaenda kupiga kura, tunaenda kuchagua viongozi ambao tunategemea watakuwa ni viongozi wanatumia mamlaka yao vibaya, kama kutakuwa kuna ukweli kwamba wanapola mali zetu na Mtanzania wa hali ya chini anakuwa maskini, tuko kwenye hatari kubwa sana, hasa kwa wale ambao wanaiunga bado mkono Chama cha Mapinduzi kiendelee kutawala. Tafsiri yake maana yake hatuko salama. Hatuko salama. Sasa basi, huu ni wakati wa Watanzania wote kuandamana kwa aina yoyote na kupaza sauti kwa aina yoyote, na kila mtu kwa namna yake. Gwajima anaandamana kwa namna yake, Humphrey Polepole anaandamana kwa namna yake. Hivyo basi kila mmoja ni vizuri kuandamana kwa namna zetu. Tuandamane kwa namna zetu, iwe ni mtandaoni, iwe ni mioyoni, iwe ni sehemu yoyote ile, basi tuandamane kwa namna yetu ili kuhakikisha kwamba haya yanayosemwa na viongozi ambao walikuwa ndani kabisa ya Chama cha Mapinduzi hayaendelei kutokea tena, kwa sababu hii ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Ni hatari sana kama bado tunaendelea kusema tunapiga kula, lakini kumbe kula zilishapigwa. Kwamba wale viongozi ambao tunawataka sisi wa Tanzania kwamba wangeweza kutuongoza na kuleta maendeleo kwenye nchi yetu na kuhakikisha kwamba mkate unaopatikana kwenye taifa letu kila mmoja anakuwa ananufaika nao, na badala yake mkate unaopatikana wananufaika watu wachache. Maana yake hii ni hatari kubwa sana, hata kwa sisi watu wa hali ya chini. Kama hivi napiga miayo jamani, sijala hata kula jamani. Sijala hata kula jamani, lakini wenzetu huko jamani, wameshakula wenzetu, maisha safi, wanaishi maisha mazuri. Sisi watoto wa kimaskini ndo bado tunaendelea kusugua gaga, tunasema tunasugua gaga. Kwa hiyo kiukweli hatuko sehemu salama kama viongozi wa nchi wanaponda mali za nchi, zinaibiwa fedha, lakini kuna maskini huku anakula, kuna maskini huku anaishi maisha magumu, anakufa dawa hakuna, anakufa bima ya afya hamna, maisha yamekuwa ni shida, tabu zimekuwa shida. Kwa hiyo kiukweli ni maisha ambayo si salama. Ni maisha ambayo si salama kwa sisi Watanzania, bali ni wakati wa kujitafakari na kuona tunatumia njia gani kuondoa huu mfumo dume ambao hata Mwalimu Nyerere aliukataa. Mwalimu Nyerere alikataa kabisa huu mfumo. Ni mfumo usiofaa hasa kwa Watanzania. Mfumo wowote usiojali haki za Mtanzania ni mfumo ambao sio bora kiukweli. Kwa hiyo ni wakati wa kujitathmini sisi kama Watanzania. Kama yanayosemwa na Humphrey Polepole yanakuwa yana ukweli, basi tuko katika hali hatari sana. Wamachinga wananyanyaswa, stendi ikipita wananyanyaswa, wana watoto wao, wana familia zao, lakini wenzetu wanatufukuza kwa sababu wanajua kabisa kwamba hatuna kitu. Sasa tutafanya nini ndugu zanguni? Kwa hiyo ni wakati ambao Watanzania tunatakiwa tushikamane, tuandamane. Ningefunguka mengi, lakini watu wasiojua.